Na wakati amekulinda, amekuwezesha tena kufika kwa nyumba yake asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Last week sikuwa pamoja nanyi, niliweza kusafiri, nilienda, nilikuwa mbali, nikaenda kwa kanisa ya rafiki yangu pale, ndiyo nilikuwa. Haleluya! Kwa hiyo niliweza kuona mambo makubwa pale, nikaangalia, nikaona yale ambayo Mungu ametutendea kama wanadamu na pia kama kanisa. Nikamshukuru kwa makubwa ambayo ametutendea na pia kwa umbali ambao yeye ametuleta. Amen. So last week sikuwa nanyi, naona kwenye mafundisho ya siku ile kichwa ni njia panda, ambapo mliweza kuangalia fungu kuu lilikuwa ni Danieli sura ya 6 mstari wake ni wa 10. Sura yake ya 6 mstari wa 10, mtu asome.
Inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Inasema, hata Danieli alipojua kwamba yale maandiko yamekwishatiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake,
akaingia ndani ya nyumba yake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Na madirisha ya nyumba yake yalikuwa yamefunguliwa na yalikuwa yameelekea mji mtakatifu wa Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Yeye alipiga magoti mara tatu kila siku, akasali,
akasali, akashukuru mbele za Mungu
akamshukuru Mungu wake
wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
kama alivyokuwa akifanya tokea mwanzo. Haleluya.
Amen.
Okay, mliangalia nini pale? Waliokuweko Berangton, mliangalia nini? Kwamba iwe ni njia nne. Amen. Sio lazima iwe njia ngapi? Njia nne. Asinale Tanzania abwate chipara parapara 12
Na mbili.
Akoroka Ulyankulu. Haibo Ulyankulu iko na barabara 12. Sijui hii zimekuwa 12 lakini ni mingi. Asa itingo mayanga kiakale ikiagara kwa chipara 12. Kwa kweli kwenye njia panda kuna kila mtu. Hizo njia panda zinamaanisha kwamba ukitaka kuelekea kwa wizi utapata pale pale njia ya kuelekea huko. Ukitaka kwenda kwa uchawi kuna njia. Ukitaka kwenda kwa uzinzi njia ipo tayari. Wewe ni kuangalia ni njia gani ufanye nini? Ufuate. Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wakajipata kwa njia panda, lakini wakachagua njia ya uzima, njia ya Mungu. Wakakaa kwa hiyo njia hata kama ilikuwa imeharamishwa. Amen. Sometimes na kegeire kare inga chinga kinchike ekero Sunday law egotangaswa n'abantu bakobetere rigumba agende kaze tukolinde otatiga Jumapili. Nkarora abantu bagokora mazoezi sana yogocha gukabiriana n'ogochika koria. Abantu bakabeka n'omuriro bari twarenge na barabwo korwa ase ekiombe gia Seventh Day Adventist. Lakini yake yake riaso bayacha riaso erorekane gose abanto mbanyare gotenena. Ekero ogochika gwaetwe ng'a dini teiyo abanto bonsi igo bagenda rigoro babwenerete gokora amazoezi. Onye ere ng'a kweri ogochika nkore motwe okogoke nakwo tware korabuna, lakini watu wote wakaanguka. Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego hawakuanguka. Asante kwa sababu ya mafundisho ya juma lililopita. Ni saa 4:40, niko na maswali mawili hivi ambayo ningependa nijibiwe, alafu ndipo tuweze kumaliza hiyo sehemu, tuingie sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na swali nauliza darasa, ni vizuri watu waweze kuwa na ufahamu. Usije kanisa bure. You cannot be a teacher tomorrow if you do not pass. Onye togoeta ogotemwa ase ari kworokererigwe, in fact tokoba omwalimu ankio. Omosingi noreo ekiagera Biblia ekero okoyetubora iga natebire gokonyorana na amang'ana abere okobwatana ogokoro gokobwatigwamo ne headline emwamu nere erikire okobwatana okoyia. Bono nkoboria ande iga class natembwate amabori ang'e abere atato okong'iraneri, alafu tosoa ase amatero soe korandia. The common thing between or the similarities between the common similar thing kere gati ya Old Testament na New Testament. Egento kereo kebwataine kabisa ase the main kebwate ogotoreka kwa mwanyabanto. The common thing egento kebwataine muna kere in the Old Testament abo kere igo in the New Testament. Gento kiekio. Ehe, Marangton.
Jaribu ase okobwatana ogokoro, ase eng'umbu enyia, erinde omonto abere ebibe goika amanyinga aite.
Ehe. Eh. Ehe. Very good. Mpigie makofi. Very correct. Ukiwa hivyo, you will become a good teacher, spiritual teacher tomorrow. Why? Umejua mwelekeo, msingi wa imani ya kale na msingi wa imani jipya umeupata. Then you will be a good teacher tomorrow. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
I'm happy. Hebrews 9:22. Nani asome? Waibrania sura yake ya 9 mstari wa 22. Eisa kama omonto tamanyeti amang'ana aya can make a lot of errors in the journey of faith, kwa safari ya wokovu. Hebu soma Waibrania 9 mstari wa 22.
Inasema
Ehe.
Amachiko nigo are goteba ang'e ebinto bionsi mbichenwe na amanyinga, na amanyinga
Eh. Ehe. Ataiteiri.
ataiteiri okwaberwa kw'ebibe tikokobao.
Eh. Nani asome kwa Kiswahili?
karibu vitu vyote nasema
Ha? Ha? Waibrania sura ya 9 mstari wa 22. The common thing, kitu cha pamoja, kitu cha kushikana kabisa kilichoko kinachounganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Kama vile Melanchthon amesema kitabu cha Waibrania sura yake ya 9 mstari wa 22. Soma.
nasema na katika Torati
Inasema, na katika Torati
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
inasema kwamba karibu vitu vyote husafishwa kwa damu
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
na pasipo kumwagika kwa damu
Hakuna ondoleo.
hakuna ondoleo la dhambi. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika Torati inasema kwamba ili mwanadamu apate msamaha ilikuwa lazima damu imwagike. Praise God. Bila kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi.
It is good. Kwa hiyo tujue Agano la Kale, yeyote ambaye alikuwa anamkaribia Mungu, ili ukutane na Mungu, dhabihu lazima iwe kati yako na nani? Na Mungu. Haleluya. Ukiangalia in the Old Testament utaona wale watoto wanaume vijana wawili wa Adam, mmoja anaitwa Kain na mwingine anaitwa Abel. Mungu alikutana na wao pale wakati wanatoa nini? Dhabihu. Alikubali dhabihu yake Abel kwa sababu ilikuwa ni ya kumwaga damu. Ukiangalia utampata mtu mwingine katika agano hilo la kale, utaona Ibrahim the same, utaona Suleiman the same. Alipowekwa kwenye uongozi alitoa dhabihu ya ng'ombe wengi. Then after that, usiku wake wakakutana na nani? Na Mungu. Akaja akamwambia, nimepokea dhabihu yako. Kwa hiyo damu ikimwagika ilikuwa inarejesha uhusiano, inaleta agano kati ya mtu na Mungu, upatanisho kati ya mtu na Mungu, wanapatana. Haleluya! So without shedding blood, the Old Testament and even the New Testament, there is no reconciliation. Hakuna upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu without the shedding of blood. Why the shedding of blood? Mbona damu imwagike? Kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi na Mungu akasema mwanadamu lazima akufe ikiwa amekosa, ikiwa atatenda dhambi. The common thing, kitu ambacho cha pekee ambacho kinaunganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Ukiangalia Agano Jipya utaona damu ya Yesu inamwagika. Biblia inasema, Waibrania sura ya 9 inasema kwamba Yesu yeye ni kuhani mkuu. Kuhani wa dunia hii waliingia mahali patakatifu na damu ya wanyama, lakini Yesu aliingia kwenye hekalu ya mbinguni mahali patakatifu akiwa na damu yake mwenyewe mkononi.
Amen.
Akaonekana pale kwa sababu ya ondoleo, kwa sababu ya upatanishi kati ya mwanadamu na Mungu, lakini kwa damu yake mwenyewe. Mpaka leo hii bado damu ya Yesu inatiririka, inaendelea kumwagika, nayo inafanya kazi. Halo, ndio sababu tunaimba damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu bado inaendelea kumwagika kana kwamba ni mbichi, inamwagika kwa mwanadamu yeyote ambaye anatubu dhambi zake, ile damu inaonekana. Mwandishi fulani alisema kwamba Yesu huonekana mbele ya Mungu akiwa na damu, na anamwambia kwa yule ambaye ametubu kabisa kutoka ndani, akimwambia Mungu, my blood, my blood father, I shed my blood because of the man, kwa sababu ametubu, yule ndiye niliyemwaga damu yangu kwa sababu yake, na huyo mtu anapata msamaha. Kuna kitu ingine ambacho ni vizuri uelewe sana. Halo, kuna mambo mengine ambayo pia ni ya umuhimu mkubwa ukielewa. Biblia inasema kitabu cha Waebrania sura yake ya 13 mstari wa 8 ya kwamba Mungu alivyo jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atakavyokuwa. Kweli longo? God yesterday, today and forever. He does not change. Kuna mengine ambayo unastahili kujua, ukiyaelewa pia yatakusaidia.
Mungu anapokutana na Musa, anapomwamulisha aende kutoa Waisraeli Misri, alienda na yeye. Mambo mengi yakatendeka pale, miujiza mingi ikatendeka pale. Kutoka Misri walitoka, bahari ikagawanyika, Wamisri wakaangamia pale ndani, maji yakatoka kwenye mwamba, Waisraeli wakakunywa, wakalishwa mana, chakula kutoka mbinguni bila wao kufanya kazi ngumu. Haleluya! Wakakula chakula bila kazi ngumu, chakula ya malaika. Haleluya! Ukiangalia wakati wa utawala wa wafalme, maandiko yanasema wafalme wa Israeli waliwashinda wafalme wengine, hata wafalme wengine waliuana bila mguso wa mkono wa wafalme wa Israeli. Ukiangalia Agano Jipya utaona viwete wanatembea, utaona visiwi wanasikia na vipofu wanaona, wafu wanafufuka, mambo makubwa yanatendeka. Kwa nini haya yote? Ni kwa nini haya yote? Yana maana gani katika Agano la Kale na Agano Jipya? Haleluya! Miujiza iliyotendeka, uwezo na maajabu kwa Agano la Kale yalikuwa na maana gani, na kwa Agano Jipya yako na maana gani? Amen. Nani atanijibu? What is the main purpose? Ni kwa nini bahari ya Shamu iligawanyika, Waisraeli wakapita ndani ili Wamisri waangamie? Is it? Si Wamisri waliangamia?
Ndio waliangamia, lakini sio hiyo ilikuwa lengo.
Is it the reason?
No.
Haleluya. Kuna mambo ambayo yanaenda pamoja sana. Kwenye Agano la Kale Mungu aliyatenda yale yote kwa kudhihirishia Israeli ya kwamba ikiwa watakuwa waaminifu, watasimama kwake, kwa amri zake, yeye atawatetea. Hakuna jambo kubwa la kiasi gani litakaloshindikana kwa wale ambao wamemkubali, wamemcha Mungu, wamempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile miujiza ilitendeka to encourage Israeli, ili kufariji Waisraeli waweze kuwa na imani, wasiwe na kiwewe, wasiwe na wasiwasi, wajue ya kwamba ambaye wamemwamini ni Mungu mkuu, ndiye aliyefanya mbingu na dunia. Yeye huyo ana uwezo wa kuwatetea. Amen. Hiyo ndio sababu ya maajabu na miujiza ya Agano la Kale. Lakini particularly it was limited to Israel. Partly it was limited to Israel or for Israel. Maana watu wote walihesabiwa kuwa miti, wakahesabiwa kuwa chafu, wakahesabiwa kuwa majani ya kukatiwa, kutupiliwa mbali ndani ya moto. Mungu alikusudia kupanua Israeli, aangamize ulimwengu wote polepole, kwa sababu hawamjui. Taifa la Israeli peke yake litamalaki dunia yote, ili kwamba dunia yote iwe miliki ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Mawazo ya Mungu ya awali yatimie. Hata wakati Israeli wananungunika, aliambia Musa, I have power to multiply you to be a big nation. I have decided to dismantle, to destroy these people.
Let me multiply you alone. Haleluya. Wacha nikuongeze, wacha nikupanue wewe. Sijui mlichukua wapi ile nini ingine, chacha ingine ilitafuta. Yaliyotendeka yalikuwa ni faraja kwao waamini. Unajua Biblia inasema Yesu anapotoka kuenda mbinguni aliwaambia hakika mitume wake, ni vizuri nitoke niende, msifadhaike ndani ya mioyo, kamwamini Mungu na mimi mniamini. Tena akasema sitawaacha peke yenu kama mayatima, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. I will be with you. Kwa hiyo akakataa, akasema kwamba hatawaacha, atakuwa pamoja na wao, wasifadhaike ndani ya mioyo. Yesu akiwa nao kweli, kila jambo liliwezekana. Lakini ni hakika na ni kweli kwamba alipokufa na akafufuka, akatembea duniani muda wa siku 40 akijidhihirisha kati yao. Na baadaye walipoomba akina Petro na Yohana, waliona mkono wa Mungu, ishara kwamba wasiwe na shida, wasifadhaike ndani ya mioyo. Ikiwa watamwamini yeye, watamwamini na Mungu, yote yanawezekana. The New Testament power, work of miracles, its main aim is to encourage whoever believes in Jesus. Wacha niongee kwa Kiswahili kwamba yaliyotendeka kwa Agano Jipya, uwezo wa miujiza kufufua, kuponya na kadhalika na kadhalika, ambayo yameandikwa ni ishara yatusaidie kujua kwamba ambaye umemwamini Mungu usiwe na hofu. Haleluya. Iwa ebe gorwarete oborwaire buna bono igoro ntwatugutete ntwatindigete omosubatigete orwara oborwaire bwa cancer, cancer ye cervix, kora gose na amarwaire amariogo ya family planning, cervix nchiarenge kare buna chire rero. Abang'ina barwarire cervical cancer sana, ekiagera family planning igekominyoka yakora egasi insaa kwamba mtu asishike mimba, huenda ikawa ndiyo sababu kuu ambayo imesababisha magonjwa ya kansa. Sasa niliangalia sana kweli kwenda kwa matanga na kwa mazishi kuna funzo. Nilisoma eulogy nikashangaa kwamba ukiandikiwa town, ukiwa diagnosed upatikane uko na cancer, cervical cancer, wacha kusumbuka tunaenda Eldoret Referral. Sikatai, lakini nasema hata ukifika pale unaweza ambiwa uende India. Kweli longo? But there is no solution. Kuna mfano mmoja kwa Biblia, na yaliyoandikwa yaliandikwa moja moja. Ukisoma ile miujiza yote iliyotendeka, at least kila kitu kimeelezewa. Unaona mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Ukijaribu kufikiria utasema huenda ikawa ni kansa. Alijaribu matibabu yote ikashindikana, kama vile cervix cancer ya sasa haina tiba. Akajaribu akapita kwenye matabibu wengi. Kama miti ilikuwa inaponya, basi zamani zile kulikuwa na miti kuliko leo, ambayo ilikuwa bado haijakuwa interfered na mbolea na chemicals zingine. Alikunywa hiyo miti yote ikashindikana. Mwanamke yule Akiwa amekataliwa, damu inatoka, damu ikitoka inatoka na harufu mbaya. Haleluya! Damu ikimwagika ya mwanamke inamwagika na harufu mbaya. Sasa inasema alikuwa na harufu mbaya, akasumbuka. Kuna uwezekano mume wake alimkataa. Sidhani kama wanaweza kulala kitanda kimoja. Najua wewe mpenzi wako anakuita kasupu, kapenzi kwa sababu ya afya. Enda afya yako ikuponyoke, uone vile anakuacha. I have a friend of mine ambaye alipatwa na shida ya ugonjwa, mume wake akamtoroka akaenda Migori, akakomboa nyumba pale, akapata kidosho, akamwacha yule akiwa anahangaika. Alipiwa na stroke, hakuwa na uwezo wa kutembea, anaenda choo pale pale mahali yuko, haja ndogo haja kubwa pale. Mume wake alikuwa ni dereva, alimwacha akaenda. Alimwangalia yule akamuuliza, ati wewe huwezi kusimama kutembea? Ati ndio. Akatoka akaenda. Kwa neema yule mwanamke anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mwanamke alikataliwa, ambao wamekuwa karibu na mama yeyote ambaye amekuwa na hii shida ya cervix cancer wanaweza kusema, maana damu inayotoka ndani yake ni kama mfereji, mpaka damu inaisha. Ukimchukua hospitali unaweza kuambiwa kwa mara moja ulete watu 20 watolewe damu. Kwa hiyo alijaribu yule mwanamke, akapita kwenye matabibu wengi, na kweli ikashindikana. Akakata tamaa, akasema I don't see. Wakati ule amekata tamaa, akasikia huduma fulani imeibuka. Kuna mtu fulani ambaye ni kama mkono wa Mungu uko juu yake, akikuguza hivi matatizo yako yote yanaisha. Akikutana na wewe shida zako zote zinaenda. Yule mwanamke akatia moyo wake konde, akasimama akaenda polepole. Yesu akiwa kwenye mkutano, kila mtu alikuwa anang'ang'ana, maana wanadamu karibu wote wana matatizo yao. Kila mtu alikuwa anang'ang'ana apate suluhisho ya matatizo yake. Kwa hiyo hata wakati alikuwa anakuja, kwa sababu ya ule umati, wale watu hawakujua, hata ile harufu labda hawakusikia. Mwanamke akakuja akashindwa, lakini ndani yake akasikia akisemewa, akizungumziwa kwamba gusa nguo yake, ukimgusa hivi, maana alisikia inatakiwa kuguze. Kwa hiyo akaamini, nikigusa hata nguo, ikiwa kweli kuna nguvu pale nitazipata. Ile imani yake ikafanya jambo. Alipogusa vazi lake Yesu, ile damu yake ikakauka. Haleluya! Inamaanisha damu ya yule mwanamke ilikuwa inamwagika kama maji. Haleluya! Inamwagika kutoka ndani, anasikia vile inateremuka mpaka inafika wapi? Chini, non stop. Hata kama ilikuwa inatoka ndogo ndogo, lakini ilikuwa inatiririka tu. Yeye alipogusa lile vazi akasikia ule mtiririko umesimama. Haleluya! Tunajua hiyo historia na hiyo hadithi. Kansa yake ikapona. Ninasema hivi, ambaye anataka kuwa mhubiri mzuri ajue sababu ya miujiza. God do work miracles to those who believes in him. Mungu fanya miujiza kwa wale wanaomwamini.
Yeye hufanya mambo makubwa kwa yeyote atakayeamini. Ilifanyika kama mfano, yakaandikwa ili tunaokuja baadaye tumjue ni nani huyu tumemwamini. Haleluya, praise God. Tumjue ambaye tumemwamini ni nani, tujue ya kwamba tumemwamini Mungu aliyezifanya mbingu na dunia, aliyekoroga udongo akatufanya sisi, mwenye uwezo wa kurekebisha hata kurudisha meno yaliyong'oka. Haleluya, mwenye uwezo wa kurejesha meno. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo yanashikana, Agano Jipya na Agano la Kale. That in the Old Testament kweli mtu angepata upatanisho kati yake na muumba wake if blood cannot be shed. Mwanadamu ambaye angepata msamaha, angepata upatanisho kama hakuna damu kati yao. Ndio sababu unaona wale ambao wanapenda kutoa, haleluya, wale ambao wanapenda kutoa sadaka zao hubarikiwa sana. Kwa nini? Mungu anapatikana sana kwa dhabihu. Haleluya. Ase abanto bari bagwancha korwa naende tari okorwa kore na malunguniko mara motwore mara maegore gose okorwa ase okobeterigwa. Omokungu oria obwate chiera ibere orwete orenge omoboraka, abakungu mbarenge ababoraka barwete chibesa chinke labda gwetania yaye, lakini Yesu iga akonfirmeti oyomo agateba oyo orure chinyinge, orure ebesa ekeng'wanso kiaye kiancheranirwe ase obosio bwa Nyasaye. Haleluya. It is because alitoa kwa moyo. Ni kweli kwamba ibada ya Israeli ilikuwa ni tofauti na yetu. Intule aro gatominyongorigwe karue sadaka turaragosererigwa anya toikorwa togosesenigwa tumanye korwa, lakini Israeli walimjua ni nani wanayemtumikia. Nimewaambia kwamba Suleimani alibarikiwa akakutana na Mungu baada ya yeye kutoa dhabihu, kafara na sadaka ya ng'ombe wengi karibu 250, 200 ama 2000, about 2000. Alichinja ng'ombe wengi. Alipotoa usiku wake Mungu akakutana na yeye. Kwa hiyo kutoa uponya, kutoa ufanya. Tunaendelea kulia, oh, sisi tumehangaika, sisi ni masikini, sisi ni nini na nini, but you don't give. Haleluya. Kwa hiyo Agano la Kale unaona, Agano Jipya unaona, without blood, bila dhabihu hakuna. Without the shedding of blood there is no reunion between God and man. Nasema ya kwamba na miujiza iliyotendeka kwenye Agano la Kale ilikuwa hasa kwa kufariji wa Israeli, ya kwamba Mungu ambaye mumemwamini ni Mungu mkuu, ana uwezo, siwe na shaka. Nataka kusema kwamba ikiwa ni shida ya kansa ambayo inashinda matabibu wote, have faith in God. Hata kama ndio ni kweli obagoteba ng'aki, kitanda usicholalia hauwezi kujua kunguni mwake, au pilipili usioila haikuwashi kitu. Ambaye ni mgonjwa wa kansa ndiye anajua uchungu ulioko, maana adhabu ya kaburi ajuaye maiti. Haleluya! Lakini hata hivyo, we are there because we have read this book. We have known that Jesus Christ was revealed. He worked out all types of miracles to show man that whoever that can believe in me asiwe na mashaka, atakaye niamini asiwe na shida, lazima atamaliza miaka yake. Abantu mbaleo bale wote goku 10 years ago bara ma they were to die 10 years back. Siku yao iliwekwa na ikapitishwa.
Huyu anafanya kwa television au kwa redio moja. Kuna wakati ametuambia kwamba kitabu kilipatikana. Ulisema kilipatikana wapi? Yes, Nyamira North Constituency, mahali inaitwa Monono. Kitabu cha wachawi. Yeye kama mwanahabari alikimbia pale alete habari ya kweli kwa kile ambacho amefanya nini, ameona kwa macho yake. Alifika pale wakachambua kile kitabu, wakapata kuna watu ambao wamepata tiki, waliwekewa tarehe yao ya kufa, ile tarehe ikafika wakakufa, ikawekewa nini? Tiki. Akapata kuna wengine ambao tarehe yao iliwekwa ikapita, hawakufa. Wakawa interested sana, wakavutiwa sana kujua ikiwa huyu kwa nini haipo tiki. Wakagundua hao watu wako hai, wakataka kujua, wakaambiwa huyu anaitwa Paul Lenana, yeye ni mchungaji. Oh, kumbe alikuwa akufe 15 years ago na yeye ako hai. Akagundua jambo ambalo lilikuza imani yake. Kumbe kumwamini Mungu there is security. In fact, kule kumwamini Mungu kuna ulinzi. Maandiko yanasema ya kwamba alindaye mji hufanya kazi ya bure, ikiwa Bwana hata ulinda mji. Ndoa yako isipolindwa na Mungu, you are just wasting time. Haleluya. Nyumba yako isipolindwa, watoto wako wasipolindwa na Mungu, biashara yako isipolindwa na Mungu, you are only wasting time. Inasema kwamba lakini ambao Mungu anawapenda huwalinda hata wakati wamelala. Without their knowledge, bila ufahamu wao, wachawi wanazunguka nje, wanaweka vitu, wanachimba, wanaweka mitego, wanaweka vijiti, mategetego kebekire isiko, nochoke manye gose nikiabalogi. Ngasaye gugwita kwatamboka, anige teke gekwaneire. Ngakogosoka, munoka ni biashara nyakoe, tuirana. Lakini geko ni kiaba, bakumia chitariki chiao bacharo gutine chinsa, kwambuka oikire nyakoe, oretire ebiasi, ochire oyie goche chooniri, chibusi, orari. Ai, baichana. You are being taken care of.
Amen.
Hallelujah. Watu wa Mungu, usiwe na shaka, yote yale ambayo yametendeka kama miujiza kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, it is a lesson to us. Ni funzo kwetu kwamba tumwamini Mungu. Ikiwa unamwamini Mungu, usiwe na hofu. Hello?
Yes.
I told you here one time, ambao wanatembea kwa utakatifu na haki mbele ya Mungu wamezungukwa na moto. Hello?
Yes.
Wamezungukwa na moto. Wamezungukwa na utukufu wa Mungu. Ndiyo nguo ambayo ilimkimbia ikamtoroka nani? Adam na Hawa. Nguo na vazi ambalo liliwezesha Adam kuingia ndani ya maji asimmeze, kuingia ndani ya moto asiungue. Haleluya.
Amen.
Nikawaambia hao watu ambao wanampenda Mungu, wanatembea kwa njia ya utakatifu, hata kama hawataweza kuona lile vazi na ile nguo iko, halo, iko pamoja na wao. Ndio sababu mchawi akikuwekea mtego kwa mlango, unavuka unaenda. Halo, ikiwa amesema kwamba ukipanda gari kwenda Kisii ukufe, ile gari itaanguka. Isaya 43 itatimia. Inasema gari itaanguka. Hebu soma 43 mstari wake wa kwanza, pili na tatu.
Sasa,
Hii is it Isaya?
lakini sasa Bwana aliyekuhuluku,
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo,
ee Yakobo, yeye aliyekuumba,
yeye aliyekuumba, ewe Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa.
ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa.
Haleluya.
Amen.
Iwa Bwana anasema hivi, wewe ambaye umeokolewa, Mtu wake ambaye umekombolewa na damu ya Yesu, usiogope.
Maana nimekuita kwa jina lako,
Maana wakati ule ulipokata kauli ukaokoka, jina lako liliandikwa kwa kitabu cha uzima. Wewe umeitwa na Yesu kwa jina lako. He knows you by name.
Wewe u wangu.
Wewe ni wangu, usiogope.
Upitapo katika maji mengi,
Ukipita ndani ya maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitaweza kukumeza.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikia. Uendapo katika moto,
Ukiingia ndani ya moto, tanuru ya moto haitakuteketeza.
hautakuteketea, wala mwali wala moto
Hey, hata miali ya moto haitakuunguza.
hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana
Maana I am God, your God,
Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli,
the Holy of Israel, your Savior.
Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
I will give Misri, or I will give Egypt for your salvation.
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
I will give Ethiopia and Sheba for your safety. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tinge gari eyorinete goikegwe. Halo?
Yes.
Onyebetere tinge gari eyorinete goikegwe. Igera agwo abanto abang'ao bakwe, osoke gokwebangusa korwa pale.
Amen.
Inwe abanto b'ororeria rwa Yakobo,
Inwe abanto b'ororeri rwa Yakobo, ninwe Abaisraeli.
inwe Abaisraeli, aya naro Omonene oria obatongete na kobabomba agoteba,
Aya naro Omonene oria obatongete na kobabomba agoteba, timoiroka,
timoiroka, ekiagera inche nababoririe, nabarangeirie ase amarieta aino, inwe nabane.
ekiagera nche nababorire. Igo nabarangeirie ase amarieta aino, inwe nabane.
Ekero morabe mogoeta ase amache ime, nimbe amo nainwe, na moisa mokogenda mogoeta ase chindoche,
Ekero moramogwete ase amache amange, nimbe amo nainwe. Na moisa goeta ase chindoche, tichikobamera.
tichikobamera, na moete ase omorero, timogosambwa, ase omorero ekebemberi tokobasiria.
Na moete ase omorero, timogosambwa. Gose omorero ekebemberi, tokobasiria.
Inche ninche Omonene.
Inche ninche Omonene. Hello? That is a very strong word that we should say a big amen. I am God, the Holy One of Israel.
God. Amen. Israel.
I have saved you. I have called you by name. You are mine.
Amen.
And God is not man that he can lie. Mungu sio mwanadamu anene uongo. Maandiko husema Numbers 23 verse number 19 verse number 23 ya kwamba Mungu wetu sio mwanadamu, hana kigeugeu. Anasema ametuita kwa majina, sisi ni wake. Ikiwa umeitwa kwa jina, usiwe na hofu unapopita kwa maji mengi, na maana ukipata majaribu mengi, because you are surrounded by the heavenly hosts.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Umezungukwa na halaiki ya malaika wa mbinguni. There is no witchcraft.
Amen.
Hakuna uchawi wala uganga kwa wanaoitwa kwa jina la Mungu. Usiwe na hofu. Na niliwaambia hivi, mchawi akiweka uchawi wake hauwezi kufaulu. Ukubali ukatae, kwa sababu Mungu ni Mungu. Igo bono akitete goteba onye kora urasa macha mange. Ikiwa uko hapa uko ndani ya maji mengi, uko hapa uko ndani ya moto, majaribu yanayowaka kama moto, usiwe na hofu. Shetani ni mjanja. Halo, anatawala kwa vitisho, anababaisha, asikubabaishe.
Amen.
Naambiwa umalize kwenda chini. Ehe.
Egoteba, nigo na
Hebu mpitapo ndani ya maji mengi. Ehe.
inche ninche Omonene Nyasae oino,
Inche ninche Omonene Nyasaye oino,
ninche Omochenu bw'Abaisraeli,
ninche Omochenu w'Abaisraeli, ninche Omotoori oino.
ninche Omotoori oino. Nigo narwete Abamisiri bakaba embooria ase engencho yaino.
Igo naruete Misri bakaba embori ase eng'encho yaino,
Nkarua Abaetiopia na Abaseba engencho yaino.
nkarua Abaethiopia na Abasheba.
Nigo Inwe nigo more ab'engencho enene ase amaiso ane,
Hey.
mwabeire
Karatigangu. Abantu aba watanga ogoto kwawiga ebushika ambia tebi ng'ogoto kwane igwa. Igwa ring'ana ria Nyasaye. Echi nechira chinkong'u. Ekere Nyasaye omonyene agoteba ng'a inwe nabe engencho enene ase nde. Usimwaibishe Bwana Mungu wako. Halo? Usimwaibishe Bwana Mungu wako. Tamaa ya mwili si wake. Tamaa ya mwili si wake. Majaribu ya dunia hii yasikufinye. God is with you.
Amen.
Hebu maliza. Ama imeisha?
Inwe
Nyinyi ni wa thamana kubwa kwangu.
mwabeire mosikire,
Igo mwabeire mosikire.
na inche nigo mbanchete.
I also love you.
Ase igo nindwe abanto b'ebisaku
Ase igo nigo ndarua abatamumanya abamwangire Nyasaye nabwo abantu besa igo ndarua abatamotage abatageti ogotoleka basirigwe lakini inwe moyo.
basirigwe ribaga riaino, erinde obogima bwe.
Ah, maote bamina erinde obogima bwaino borendwe. Hebu soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10. Ina mambo makubwa, hata ukianzia mstari wa kwanza kuendelea ina mambo makubwa, sababu ya miujiza na matendo makuu ya Mungu ndani ya Biblia. Inasema hivi. Baminto tindigeti momache komanya ng'a chisokoro chiaito chionsi igo chiarenge inse yerire, barabu bonsi bagaeta egati y'enyancha, bonsi bakabatiswa ase batiso ime ase rire na ime ase enyancha, bonsi bakaria endagera eria y'omoika, bonsi bakanywa ekenyugwa keria ki'omoika, ekiagera banywete korwa ase egetare ki'omoika ekiabatunyanete, na egetare keri nakio Kristo. Mstari wa 5. Lakini bad luck, mstari wa 5, bad luck, tari abange babo bagogetigwe na bakagwenerwa na Nyasaye. Abantu bande igo ba tibagweneretwe na Nyasaye, naki kiagerete emebere yabo ekwete yasiareretwe ase eroro. Nionyo Paulo anaandika anatuambia ya kwamba wewe umeitwa kwa jina, Mungu anakupenda, usimwaibishe. Halo?
Amen.
Tobase komosoki Nyasaye. Mlipuko wa mwili usikufanye ukamwaibisha Mungu wako. Haleluya. Mstari wa 10 na ngapi? 13. Nisome mstari wa 13, mstari wa 9 mpaka mstari wa ngapi? Hey. Okay, wacha tuendelee mstari wa 6. Inasema kuna baadhi ya wengine ambao hawakupata kibali, waliokosa mbele ya Mungu, Mungu aliwaangamiza. Kwa hiyo chunga sana milipuko ya mwili isikupeleke mbaya, tamaa isikupeleke mbaya. Ebintu ebigo byarenge kiorokererio kiogotokurera erinde ntuntoba abantu bakogania amabe buna bari baganeti gose toba abasasima emegwekano buna abande babo barenge buna erikire ng'a abanto nigo baikaransete koria na konywa bagatenena gotenga gose titokora obotomani buna abande babo bakorete na abanto chilifu 23 bagakwa ase rituko erimo gose titotema Omonene buna abande babo bakorete bagasirigwa n'eching'iti gose timwemurungania buna abande babo baemurunganetie bagasirigwa n'oria omobe. Aya agakoregete ase bare mstari wa 11 buna ekiorokererio akarikwa ase ogotokurera ntwe abatogochirwe n'omoeri bwense. Ekero ogosoma bari basomire theology emodule nero ase etopic enene ya salvation, emodule nero esubtopic nse ekoroku internal salvation. I think Ase baria babwate amafundisho aya, it is satanic. Egoteba ng'a once saved, internally saved. Igo ng'aki ekegusi? Igo naki ekegusi?
Gwatorikire ime gwatoreka.
Once saved, internally saved. Once sealed, internally sealed. False. Ing'a onye gwaikire gotoreka aye togosira, yaani ng'a nokora obotomani richibu ngwaigete gotoreka okamwancha Yesu aye igoro ogokora ki? Igoro okogenda. Noroga aye ngwaigete gotoreka. Naki gekogera abarandi abange bakwong'otera obonyaka rero buna amabere, ekiagera begeretigwe about internal salvation. Bagatebiwa ng'a Nyasaye na omonyamabera amange, tagosiria abanto baye abamwegenire. Kagicha omwegenete Yeso, naki kiagerete ng'a igoro nemanyete oboreu bwa mwanyabanto. Igo onye gwatorekire, aye nona okora obonyaka, nona okora obotomani, richibu igoro ngosoore. Na hapa tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 inasema kwamba walipotoka Misri wakipita ndani ya bahari walipata ubatizo, wakatembea chini ya wingu, moto ulikuwa mbele yao kama nguzo. Wote walikuwa wameokolewa, lakini baadhi ya waliookoka, halo, baadhi ya waliookoka wakatoka Misri. Tunaimbanga, mwambie Farao, o Farao, Misri sirudi, naenda Kanani, sivyo? Misri tunaamini ni maisha yetu yale ya baadaye. Tulikuwa kwa kifo, tulikuwa kwa mauti, tulikuwa kwa shida, tulikuwa kwa dhambi. We are not retreating back. We cannot go back there again. Abantu bari batoretigwe bakarusigwa Misri bagatara nse yerira bakarimana endagera yare korugoro ya Nyasaye. Halo, abantu baria abange babo tibatoboete chiribu ne chimilioni chia abanto babakwerete eroro goika rero emebere yabo noere eroro rigoro abantu bakorokwa excavation bagochi gokora excavation nabo baranyore emebere emenge y'abanto to prove the Bible. Haleluya. Ekiagera mbatindegetwe eroro. So togokora ebibe tomosoki Nyasaye. Aye muno ogotara igo onchokana na obonene bwa Nyasaye. Lakini abatebeti abarogi barakore bagwinie omonto otoregete
Obwoba.
ng'aki bagokora onye gogotoka na omoremu ore eh? Ati okay egotoka ayio nsi bosa bakore ki? Shetani ekero atagete akowin onyorire ore brave. Once you are brave, you are secure. Igo onchokananirie igo ore encircled by the glory of God. Mishale yake haiwezi kufanya kazi. So egento agokora neki igago provoke one by one. Igagocha korama agotebia egesagane kona konyeirera igoro aye na egento bosa togoisana koboko kwane. Igakogochera bono life, igagokoriseri chibando chiao life, igagoaka omwana oo life, agoprovoke to anger. Hello, ekero gwachamiri ndani yako utakuwa na uadui, ndani yako utapandwa na chuki, ndani yako utapandwa na hasira. Ndio sababu Biblia inasema kwamba mobe korende timokore ebibe, tiboira motarangama, ekiagera shetani bunendo igakoruma akorigia omonto akore ki arie bono gagogokoria ebibe endamwamu esoe ime yao, okogechu gosoe ime yao, chuki esoe ime yao, obonene bwa Nyasaye bokore ki? Gotame gogotama arute chinsararani ime yao okanyora. Anasema kwenda chini, mstari wa ngapi tulifika?
Mstari wa 11 kwamba haya yote yalitendeka kama mfano wa kutuonyesha sisi ambao tunajiwa na mwisho wa dunia. Mstari wa 12 nasema, kwa hiyo ambaye anadhania kwamba ameokoka, oyo okagera ng'a malenga bakagete ng'a batolekire manga ngonda arasama wale ambao wameokoka wanampenda Kristo, hebu nione. Amen, amen. Igo nokagirete, lakini you are not sure ose igoro nokoreki nosoe. Inboire marikana watanga oyo okagete ng'a nateneine arende tagwa. Abantu baria batorekire igo barase orogendo rwokagera ng'a intwe twachakire orogendo gochia gochia igoro. They should be keen, careful. Maana anasema mstari wa 13, mstari wa 13 anasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lile la kawaida ya wanadamu. Ote mkogo konyoraye onye nokoriserigwa igwa, onye nokoriserigwa ine kawaida. Omanye buya kero gotemwa rigereri wetanie kere bosi bwao. Kama ni majaribu, angalia zaidi ya kilicho mbele yako. Ukimwona mwanamke yuko mbele yako anakushtua, kuna mwanaume yuko mbele yako anakushtua, kuna mchawi yuko mbele yako anakushtua, anakuambia haki tutaonana. Look beyond. Hello? Angalia zaidi ya hapo. There is a given force from behind. Kuna nguvu fulani nyuma yake ambazo zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu makofi. That is a typical and a practical example kwamba mchawi alimtishia, sijui alipandwa na hasira gani, akamwambia wewe, nimesema pikipiki itakuua. Na yeye pale pale akajibu akasema, kwa jina la Yesu ninarejesha hiyo laana, wewe ndio utakufa. Wiki haikuisha, kwa nyumba yake kifo ya pikipiki ikafanya nini? Ikatokea kwa nyumba ya mchawi. Here is here. Yeye yuko hapa kama mfano. I'm telling you what is there. Ukimwona mtu anakutishia, there is a strong force from behind. Usimwangalie huyo ametumwa, yeye ni mtumishi. Mtumishi wa nani? Wa shetani. Bona ayekere kona watea Maria muna aki ngokobwatande ngokobwate ngokobwata buya aye na naliokorora. Ni nani huyo unaambia? That is not the person. Kuna nguvu fulani wapi? Nyuma ya unayemuona. Wewe ukimwambia unapiga yeye, hauna ufahamu. Lakini huyo alimwambia kwa jina la Yesu, I retreat it back. I send it back. Na kweli ikawa ni kama vile ile grenade inaitwa egende kekurusia mariga ngeguru tear gas. Etear gas ekero abasikari bare koruta Kisumu, abagere bariko bare komunya kogochia ase oye bwatera igoro nere okora ki oyeirania yachi kogwa ase abasikari gati. So uwe mwerevu sana, lakini ujue jambo moja. Igwa, ukiona mtu ana hasira na wewe ukubekere emekorogoto yasinyire, oretire ebinto obekire gesieri yasinyire, onyorire aye gonchokanire na obonene bwa Nyasaye, goika achiche akogechie obe n'obobisa obonene bwa Nyasaye botame amanye koruta emegwe arute chinsara chiaye. Praise God. Igagoteba ng'a ogotemu nkwabanyorete inwe otatiga okwengencho ya mwanyabanto, na kera ogotemwa Nyasaye orosirie enchera abanto baye bagosokera. Haleluya. So which type of temptation is this? Ni majaribu ya aina gani haya ambayo yako mbele yako yanakutishia, yanakutia kiwewe, yanakutia wasiwasi? Ni majaribu gani haya ambayo yako kwa nyumba yako? God is a provider. God provides food. Onye namang'ana y'endagera, Nyasaye iga aruete mana manyete tiga mbatebi iga.
Similarities between the ministry of Jesus, the New Testament and the Old Testament. Kwa mfano, Waisraeli walipita katikati ya bahari kama nchi kavu. Angalia, Yesu anampitisha Petro ndani ya maji kama nchi kavu. Similarity. Biblia inasema kwamba walilishwa mana. Yesu alimultiply mkate ukalisha watu 10,000. There's a lot of similarities between Moses' miracles and the miracle of Jesus. And they were all showing, Israel was shown, Israeli alionyeshwa ya kwamba ikiwa utaamini huyu mwalimu huyu Musa, umeniamini mimi na hakuna jambo litakalokuwa mbaya kwako. Kweli wote waliomwamini wakaamini mwalimu wao Musa, hakuna jambo mbaya waliopata. Abale babatianirete, abande go bakwete, abande bagakune chinkoba, abande liro baligatanduka bagaswaini. In the New Testament we have another Moses, Jesus Christ, the Son of God. Maana Biblia Agano la Kale ilikuwa inasema kuna wawili ambao walikuwa waje. Ukumbuke pale mtoni walikuja makuhani na Mafarisayo walituma wajumbe wakawaambia, enendeni muulize huyo mtu yeye ni nani. Alipokuja wakauliza Yohana, who are you? Are you the prophet? Akasema hapana. Are you Elijah? Akasema hapana. Walikuwa wanangojea watu wangapi? Watu wawili ndio watakao kuja, Musa na Elia, kuanzisha tena agano jipya. Yesu akatoa ufunuo pale, akasema sura ya 11 kwamba mtu ambaye anataka kujua neno la Mungu limetimia, unabii aliyosema Malaki sura ya 4 ya kwamba atakuja Elija arejeshe mioyo ya wazazi kwa watoto na mioyo ya watoto kwa wazazi wao, amekuja. Ndiye Yohana ambaye angekubali kuamini na aamini. Yeye hakujisema yeye ni nani, but Jesus Christ was Moses in him. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nasema kwamba usihofu mtu wa Mungu. Wachawi wako, abalogimba leo, waganga wako. Naiwete moisonde sanduku yatogete somewhere. Sanduku yo mwana okwete. Zite basi. Yarenge nakanyama ime. Akanyama kali kakagerwa buna nako omonto. Nabera abe sanduku eri tiyarenge abarogi kabisa. N'omonto ogorete korwa oyugisi akabeka eguni ime akaira. Nepikipiki kiare eguni ime nochomanye mosigo kiabwate. Lakini kweli uchawi upo. Lakini nasema kwamba tumedhihirishiwa kwa maandiko. Yesu alisema msiwe na hofu, msiwe na kiwewe, muamini Mungu na mimi muniamini. Sitawaacha nyinyi peke yenu kama mayatima. Hapana, nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hiyo usiwe na kiwewe mpendwa. Kaba omoremu munendo omoe Nyasaye obogima bwao omanye nagokorere tagogotiga. Kera abarogi babwate plan ere mamincha ase obogima bwao, Jesus will fight for you. Ekero amang'ana asarekire, enchara yachire, oboiseru bwachire, kila aina abana bao basindwa gosoma, certificate chao nyasindwa gokora egasi, have faith in God. Everything is possible. Nani mwenye swali? Nani mwenye swali? Kama hakuna mwenye swali, jambo la kusema. Kama kuna mwenye jambo la kusema, ako radhi kusema. Useme kwa jina la Yesu. Kuna mwingine ana jambo la kusema, kuongezea? Asante. Tusimame tuweze kuomba, halafu tuingie.